Mwana Hazbidio ni moja kati ya story ambayo leo of course inabidi ukae na mimi mwanzo hadi mwisho mpaka video hii inaisha, ili ikuwe rahisi sana kuweza kuelewa namna ambavyo mkasa umejitokeza. Of course ni kuhusiana na Harmonize kuachana tena na BRIANA. Limekuwa ni jambo ambalo limeshtua wale wapenzi sana wa BRIANA na Harmonize, wapenzi wa hii couple ambao wamekuwa wakitamani sana kumuona Harmonize na BRIANA hawaachani, wanaendelea kuwa pamoja till death. Kwa sababu pia kama nakumbuka Harmonize alisema, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji sana kuona BRIANA na mimi tunaenda mpaka uzeeni, tunakaa pamoja up to the time ambapo tutakuwa tumeiaga dunia hii, yani mpaka ule mwisho wa maisha ya kwao, basi ndo ambapo atakuwa anaamua kusema BRIANA mami, I got nothing to do more than leaving you. Unajua, sasa imekuwa ni tofauti na kile ambacho alikuwa ameshaki promise na walikuwa wameshatangaza live ya kwamba ataenda kuishi pamoja, ataenda kuwa marafiki daima mpaka uzeeni. Kuna video na picha kadhaa ambazo Harmonize alikuwa ameshazipiga kutokea nchini Marekani, I mean USA, na zilikuwa ni picha ambazo wale ambao walifanikiwa kuweza kutazama ile video na baadhi ya picha. Nikianza na video, by the way, kuna video ambayo wakati Harmonize yuko kwenye gari nchini Marekani, kuna mama na baba ambao walikuwa ni wazee wenye umri kuanzia miaka 60 kwenda mbele, walikuwa wameonekana wanaendesha pikipiki fulani ambayo inakuwa na matairi matatu, nyuma yanakuwa ni mawili, halafu mbele linakuwa ni tairi moja. Na wakati wanaendesha ile pikipiki, of course ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo hata mimi ambaye nilikuwa natazama nilienjoy sana kuona ile couple, yani yale mahusiano ya wale wazee namna ambavyo yalikuwa yamekaa, nikajua yes, this is the better thing even has been. Ningetamani sana maybe to my coming days iwe hivyo, lakini kwa upande wa Harmonize pia alisema I wish pia mimi na BRIANA baadaye tuje kufikia hizi level ambazo ni kubwa, level za maisha ambayo hata wengine probably wangetamani kuja kuwa kama hivyo, lakini haikufanikiwa kuweza kuwa vile. Na leo Harmonize ametangaza rasmi kuachana na BRIANA, na kwa kutumia mitandao ya kijamii ambayo wamekuwa wakiitumia especially Instagram ikiwa ni kama platform kubwa namba moja kabisa, Harmonize ameweza pia kuthibitisha hilo. Ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize utagundua kwamba hii ndio platform pekee ambayo Harmonize anajivunia kuwa nayo. Zipo platform zingine, yupo Deezer, ana akaunti Audiomack, ana akaunti pia kwenye Boomplay, ana akaunti kwenye mitandao mingine kama Facebook, ana akaunti ya Twitter, ana akaunti pia hii ya Instagram na akaunti zingine ambazo yeye anafahamu kama TikTok na sehemu zingine. Sasa miongoni mwa akaunti kubwa ambazo Harmonize anajivunia sana, na sio tu Harmonize by the way, wasanii walio wengi sana kutokea nchini Tanzania wamekuwa wakijivunia zaidi ni akaunti za Instagram, kwa sababu kwanza ndo social media platform kubwa zaidi, ndo social media platform ambazo zinafuatiliwa sana na mashabiki wao, lakini pia ndo social media platform ambazo zimekuwa zikiwapa sana nguvu ya kuendelea kupambana day and night. Imekuwa sana ni hivyo. Sasa hii ndo account ambayo Harmonize amejaliwa kuwa nayo, ndo account pia ambayo ameweza kushare na sisi na kutueleza namna ambavyo what was going around is normal there, hawaendelei tena na yale mahusiano. Moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukakutana navyo hata wewe mwana Hazbidion ukisearch kutumia akaunti ya Harmonize, I know you won't be seeing this, utakuwa hauoni kile ambacho nakisearch, lakini straight utafahamu kila kitu ambacho nitakuwa nakisearch by this time around. Ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize, ukafika kwenye upande wa Insta story, utakutana na Insta story nyingi sana ambazo alikuwa ameziposti siku ya jana na ambazo ameziposti leo asubuhi, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza pia kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anaumia. Cha kwanza, unajua kuna watu wanazungumza mengi mara baada ya hili kujitokeza. Kuna watu ambao wanasema ni kiki, bonge la kiki, lakini uhalisia ni kwamba tokea siku ya jana Harmonize alikuwa yuko kwenye mtihani kidogo. Aliweza kuandika hata kwenye akaunti yake ya Instagram, ilikuwa ni majira ya saa 6 za usiku, akasema my mind this I'm in the middle of nowhere. Yani haelewi, hajielewi hata yeye ni kitu gani ambacho anapitia, nini ambacho anakiwaza, kuna tatizo gani, why iko vile. Akawa ameandika hivyo, lakini baadaye alikuja pia kuandika ujumbe ambao ilikuwa ni majira ya usiku sana, akasema What is this world? Dunia hii ni dunia namna gani? Ina nini? Kwa nini inakuwa ni hivi? Mwanazuoni, why is this world? Kwa nini dunia hii inakuwa ni dunia namna hii? Akawa ameandika pia hivyo, lakini pia baadaye alikuja akaandika back to the single life again. Once again, I'm back to the single life. Sasa I'm back to the single life. Unajua ni moja kati ya vitu ambavyo ungefikiria haraka haraka na kuanza kujiuliza alikuwa anamaanisha nini. Straight unaweza kugundua kwamba kulikuwa kuna tatizo ambalo lilikuwa linaendelea kati yake na BRIANA. Back to the single life, man. Ilikuwa ni moment mbaya. Baadaye pia akaja kuandika, jamani, I can't believe that I'm single again. Sitaki kuamini kwamba niko single tena. Na baadaye akasema da, akasema kwamba hebu tukutane nikiwa na miaka 35, lakini by this time around niko na miaka 28. Kwa hiyo maybe ameamua kumaliza hivyo, akasema hawezi kuingia tena kwenye mahusiano mpaka atakapokuwa ametimiza umri wa miaka 35. So it means ni kama miaka 7 ijayo. Sasa hivi HARMONIZE ana miaka 28 kwa mjibu wa kile ambacho anakiongea. Taarifa za mwanzoni kabisa alizaliwa 1990, lakini baadaye zikabadilika, amezaliwa mwaka 1994. Kwa hiyo kama angekuwa alizaliwa mwaka 1990, by this time around angekuwa na umri wa miaka isiyopungua 32, 31, yes, kwenda 32. Kwa hiyo angekuwa na miaka hiyo, lakini kwa sababu alishasema kwamba amezaliwa 93 walihamisha, basi ana miaka 28 kama ambavyo ameweza kuandika pia na yeye. And then kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, alikuja akasema, anasema my mind don't want it again. Akili yangu haihitaji tena kuingia kwenye mahusiano tena, I don't want to go there again. Hatari. Lakini pia baadaye akasema I don't want it anymore. Na kusomea vile ambavyo ameviandika, no, hauvioni, lakini imekuwa ni hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya moment ambazo zinaonyesha namna gani ambavyo mambo yamekuwa ni magumu, na kwa upande pia wa kile ambacho amekifanya na Kizito, ame unfollow BRIANA. Unajua alikuwa amemfollow peke yake, ame unfollow, na kwa mjibu wa mitandao mingine ambayo ilikuwa imeshaandika na yenye ukaribu sana na HARMONIZE, na kuambia kwamba amemblock pia. Na kwa upande pia wa BRIANA, nimeenda kwenye akaunti yake na kusearch vizuri kabisa ili nigundue maybe there is anything else. Nimekuta pia BRIANA amemunfollow HARMONIZE, na inasemekana pia amempiga pini, amemblock. Kwa hiyo iko hivyo, HARMONIZE back to the single life again, na HARMONIZE pia hayuko tena na BRIANA. Moja kati ya taarifa ambazo nimezipokea nikasema do, itakuwa ndo mahusiano yake ya kwanza kabisa kuwahi kutokea kuwa mafupi kuliko mahusiano mengine yote. Endelea kuwasemea Has Video ni ili endelee pia kuzipokea update zingine ambazo zinakuwa nimezileta kwa ajili yako. Ni vile unafahamu pia napambana usiku na mchana kwa ajili yako, so make sure tu kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. And then I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.